Ndugu mtazamaji wa TKTV, tuko pamoja tena. Anza pamoja nasi, pia maliza pamoja nasi. Sikiliza mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, Tanzania, akihudumu kwa kanisa la Rehoboth Church, Lexington, Kentucky. Ni kanisa ambalo linaongozwa na Bishop Joseph Mtayongwa ambaye anapatikana hapa Lexington, Kentucky. Uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho na kutakia uponyaji mwema na Mungu awe pamoja nawe.
Tembea huyo, huyo, kwa jina la Yesu, huyo, kwa jina la Yesu, huyo, kwa jina la Yesu, huyo, twende, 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 shuka kwa jina la Yesu, shuka, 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 huyo, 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 huyo.
Pia usikose kulike, kushare na kusubscribe kwa sababu tunahitaji support kutoka kwenu. Ni subscribe just only. Thank you, thank you, thank you.
Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kukaa hapo, utaniambia. Nenda simama hapo, nakuja. Simama hapo, nakuja. Nakimbia. Msogelee hapo. Ukinihubiri na kuacha. Tusikie sasa, ni wakati wa shuhuda hapa kidogo, tusikie. Tunaanza na huyo hapa. Dada, jina lako nani? Kuna mic? Naomba mic. Kuna mic ndio nisogezee. Jina lako nani dada? Jina lako nani?
Evelina,
Evelina, unaishi wapi?
hapa Kentucky.
Hapa Kentucky. Tatizo lako nini?
Mimi tatizo langu nitoka kambini, niko sawa tu, natembea vizuri na nilipanda kila ndege, natembea vizuri tu.
Ndio.
Baada ya kufika hapa nilikaa kama siku 3 tu, kaanza kujisikia miguu kuwaka moto, moto unanipanda hadi kwenye moyo, fahamu zilikuwa zinapotea hapa na hapa. Baada ya hapo nikasikia miguu napumzika ile kuwaka moto sana, ila ikabakia kiuno kizito sana, kusikia vitu vinatembea tembea kwenye kiuno na kwenye mkono huu pamoja na kwenye goti moja ya mguu moja. Ila naona hapa kupitia maombi yako naona mkono umekuwa vizuri kabisa.
Tafsiri.
She came from all the way from Africa. She flew the plane, she was walking, she was okay.
But when she got here in 3 days, after 3 days, she started feeling fire in her feet all the way to her heart. And then after that, after a few days, she could not walk at all. Even her hand was numb, but now she can raise her hand through prayers. Amen.
Makofi na vigelegele. Niambie, unaitwa nani?
What's your name?
Everina.
Everina.
Evelyn.
Kwa hiyo kuanzia hapa kushuka chini ndio miguu haina nguvu.
So all the way from down you are numb.
Haya, Mungu amekuonyesha cha kwanza hicho.
God has showed you one sign.
Na kuombea sasa hivi.
I will pray for you.
Nenda nyumbani kwako, miguu itaanza kupata moto. Huku unasikia joto.
Go home, your feet will start getting fire.
Baridi kabisa. Hamna chochote ambacho kinafanya kazi. Haya, nitakuombea sasa hivi unaanza kusikia mishipa inatembea.
Nasikia kwa umbali.
Unasikia kwa mbali mishipa inaanza, unaanza kupata joto.
Ndio.
Yesu acha kukarabati.
Amen.
Ninaomba hapa Kentucky, Bwana muinue mtu huyu kwa jina la Yesu.
Amen. I'm praying here in Kentucky.
Miguu yake ianze kushika kasi, atembee kabisa na kukimbia.
May her feet start getting healed.
Hata aende kazini, ajiriwe hapa Amerika, Kentucky.
Even to go to work while she's here in Kentucky.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in Jesus Christ.
Mweke sawa. Rudi sehemu yako. Tunarudi huku. Leta mic hapa.
Go back on your seat.
Stand on your feet. Jina lako nani siku yako?
What's your name?
Jina lako nani?
What's your name?
Jina langu ni Esperance.
Unaishi wapi?
Where do you live?
Tatizo lako lilikuwa nini, Esperance?
What was your problem, Esperance?
Nilikuwa nasumbuliwa na maumivu ya hapa kwenye bega na shingo hadi ikahamia hadi kwenye mabega.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Ndio.
Ongeza. Ulikuwa unasumbuliwa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na maumivu ya hapa kwenye shingo na bega, yakahamia hadi kwenye nyuma huko. Nikawa nasikia maumivu kabisa, yani ikawa kikiote hivi.
I had pain all around my neck, my hand. I had pain.
Mpaka kwa muda gani umeteseka?
For how long have you been suffering?
Ni kama vile miezi 4 hivi sasa hivi.
Baada ya maombezi naona kama umedondoka. Nini kimekudondosha?
After prayers, I saw you fall down. What made you fall?
Hata sijui.
I don't know what made me fall.
Umeshangaa tu umedondoka.
You just saw yourself on the floor.
Baada ya kuamka unajisikiaje kiuno na miguu?
When you woke up, how do you feel around your waist and your feet?
Najisikia vizuri kwa
I
Vizuri kabisa.
sababu maumivu yalikuwa nilikuwa sikia yamepungua.
feel better.
Maumivu yote yamekwisha hapo. Hebu
All the pain I was feeling, it went away.
ulikuwa huwezi kufanya nini kabla?
Yaani nilikuwa siwezi kusonga ugali, si kazi za ndani sifanyi, yani chochote kile.
I could not cook or do the house chores.
Unyanyue hata ndoo nini?
I could not lift even anything.
Sasa hebu beba hiyo maua hiyo. Hiyo. Huyo, makofi ya kwake. Haleluya. Tena haleluya, haleluya.
Amen.
Asante, asante. Inama, inuka. Tayari wewe ni mzima.
Amen.
Na kuombea, nenda uombe kazi wa kuajiri upya.
Amen.
Yesu akupe uzima uwe wa kwako permanent. Mateso na maumivu ya hame katika jina la Yesu.
Yeah, amen. Amen.
You are free. Makofi, makofi mbele za Bwana. Aha. Anayefuata, jina lako nani?
Mimi naitwa Mwajuma.
My name is Mwajuma.
Mwajuma.
Ndio.
Ulikuwa na nini Mwajuma?
What was your problem?
Tumbo ndo linanisumbua.
Tumbo. Kwa
Ndio.
My stomach.
muda gani sasa?
Miaka 2 sasa.
For 2 years, I was having stomach problems
Miaka 2 sasa. Ni mara kwa mara au ni wakati gani labda?
Mara kwa mara.
Mara kwa mara.
all the time.
Kuna vitu huli au unakula vyote?
Do you eat something or you eat
Nakula vyote.
Ila bado unasumbuliwa.
everything?
Linauma, linanyonga.
Ndio.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nilisikia tumbo linauma kwa nguvu na likakata mpaka sasa hivi nasikia niko vizuri.
Uko fresh. Jamani, makofi na vigelegele. Asante Mwajuma, nakuombea sasa ukitaka kupona completely hii vitu hivi. Mameshi haya na kadhalika na vitu vingine ukiviondoa uzima wako utakuwa ni wa kwako. Yesu mponye Mwajuma huyu, hata mtaani kwake washangae wazazi wake na ndugu zake na mume wake na mtu anayehusika, washangae uzima ulio katikati yake katika jina la Yesu. You are free. Makofi na vigelegele. Mzee wangu, niambie, umefanya zoezi, umesema ulikuwa na shida ya prostate.
Ndio.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nasikia ninatembea.
After prayers, what happened?
Unatembea, maumivu yamekata.
Bo. Kwa saa hii najisikia sina maumivu.
Una maumivu.
Right now, I feel like I don't have any pain.
Hapo hapo.
Unasikia uko fresh kabisa, maumivu hamna.
You feel you are fresh, no pain.
Najisikia
Vizuri kabisa.
I feel better. I feel better.
Put your hand together for Jesus. Yesu autunze uzima huu kabisa. Umeteseka kwa miaka yote, watu washangae unakata mitaa ukiwa free katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nenda na uzima wako. Nenda. Huyo mzee anakwenda. Piga makofi. Huyo mzee anakwenda. Naam, jina lako nani?
Naitwa Samuel Kashindi.
Tupunguzie kidogo. Jina lako nani?
Samuel.
Samuel. Unaishi?
Yeah, naishi hapa lakini masaa mawili naishi Bowling Green.
My name is Samuel and I live here.
Leslie.
Bowling Green masaa mawili.
Bowling Green.
I live in Bowling Green.
Tatizo lako lilikuwa nini bwana nani?
What was your problem?
Nilikuwa sikia mguu kama ni katikati kabisa na mguu.
I was feeling pain around my feet.
Ili ni muda mrefu kama miezi 9 hivi akosea.
Ulikuwa unateseka huko.
Yeah, ndio.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nasikia afadhali maumivu imetoka.
Yametoweka kabisa.
The pain I was feeling in my
Makofi na vigelegele. Asante. Yesu, asante kwa uzima juu ya mtumishi kutoka Bowling Green.
Bowling Green.
Baraka za Bwana ziwe juu yake kabisa. Rudi kule nyumbani Bowling Green akiwaambia watu yuko Yesu anayeponya bila maji wala mafuta. Yesu akuponye kabisa katika jina la Yesu. Hebu ruka ruka kidogo. Rusha rusha kidogo. Twende. Huyo. Kimbia, kimbia Bwana, kimbia. Kimbia kabisa. Huyo, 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 huyo. Huyo, huyo. Ah, nenda kabisa. Nenda kabisa. Nenda unakimbia huko. Huyo. Amen. Asante. Jina lako nani? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ndio, jina lako nani?
Mimi naitwa Fidel.
Fidel, kutoka wapi?
Mimi natoka, ule ni rafiki yangu, tunatoka sisi wote Bowling Green.
Ah, Bowling Green.
Ya, na yeye ndo alinishawishi kuja hapa sana.
My name is Fidel. I came with my friend from Bowling Green, and he's the one who convinced me to come here today.
Ndio. Niambie ulikuwa na shida gani bwana nani?
Mimi shida yangu ni na magonjwa ya moyo sana. Hata sasa pressure, hata na mimi nina pressure. Hata miaka yangu haijaruhusu kwa hivyo, lakini ugonjwa huu unanitokea so miaka 3 hivi.
Bado kijana kabisa. Unakuwa na pressure.
My problem, I have pressure even at my young age. I have pressure and a heart problem, and it's been 3 years right now.
3 years.
Yeah.
3 years. Sasa niambie baada ya maombezi hapa nini kinatokea?
Nimesikia uwepo wa Mungu kweli, nashukuru sana na nitaendelea kwa maombi.
Na ile pressure umesikia imeshuka, vyombo kama hivi usingevisikia.
Yeah. Yeah, yani hata fujo nasikia sometimes inakuwa inanisumbua, lakini nasikia uwepo wa Mungu sasa hivi. Yeah. Nimepata kidogo ya uwepo wa Mungu.
Hata fujo ilikuwa inamsumbua kila migonga midundo hapa, yuko shwari kabisa.
Yeah, nashukuru sana. Yeah.
Weka mic hapo.
His problem, he had a heart problem, he had pressures, but right now he feels a little bit better. He can handle the sound, even the drum, and he believes through listening to the word, he will keep getting better.
Hallelujah, hallelujah. Mungu akubariki sana. Unaitwa nani? Usikose hapa kesho. Na usikose kesho. Ninataka uende ujipime huko nyumbani kwako, ukimbie ufanye nini kila kitu. Alafu uje hapo tuambie Bwana mimi niko free.
I want you to go home and test yourself.
Usikose kesho kwa sababu gani?
Don't miss tomorrow.
Au unaingia kazini?
Mimi siingii kazini na mimi nashukuru sana tena kwa mwimbaji. Yeah, ambapo naendelea kwa maombi. Yeah, nashukuru sana Mungu. Na
Kazi ya kuajiri.
kazi sasa hivi niko na miezi kama 3 sifanyi kazi kwa sababu ya yeah.
Kwa sababu ya pressure. Haya, sasa nataka
It's been 3 months I'm not working because of pressure.
okay. Sasa nataka nimekuombea hapa, nenda nyumbani kwako, Bowling Green, kajikague. Kimbia, fanya ambalo ukuweza kufanya. Utashangaa mzima, kesho uje unipe ripoti unapomalizia dozi ya maombi.
Lakini sijajua ibada ya kesho kama itakuwa ni saa ngapi.
Ibada ya kesho ni saa ngapi?
Saa 4:30.
4:30 utakuwa hapa.
Saa 4.
Ya, jitahidi uje hapo unipe ripoti. Na yule bwana yuko wapi? Unaitwa nani?
Samuel.
Mlete tena hapa kesho, nataka niendelee niambie maendeleo yenu.
Come again tomorrow and tell me your evaluation.
Sikiliza, tunaomba kumuona Bishop private tukazungumza kama kuna kitu cha namna hiyo.
Yeah, if there is something you have, we can also speak private.
Lakini baada ya maombi haya wewe nenda kajikague tu, utaona miujiza ya ajabu.
After this prayer here, go and test yourself. Go test yourself. You will see wonders.
Urudi kesho hapa sasa.
Come back tomorrow.
Tunamalizia dozi kesho.
Tomorrow you are finishing the dose. Hey,
Ngoja nikwambie.
let me tell you.
Mimi ninapokuombea hapa unapona kabisa.
When I pray for you here, you get healed completely.
Lakini shetani anataka akuibie tena ule muujiza wako.
But the devil wants to steal your healing again.
Aliyekuroga umemwacha Bowling Green.
The one who wished you, you left them in Bowling Green.
Ukirudi akakuta umepona,
When you go back and they find you are healed, they will witch you again.
anakuroga tena. Sasa uje kesho nikufundishe namna ya kumshinda milele.
Now come back tomorrow so that I can teach you how to win them forever.
Hao wachawi tunawashinda kabisa.
This witchcraft, we can win them for good.
Lakini tukijua kweli, tukipata mafundisho.
If we know the truth. If we receive the teachings.
Amina.
Amen.
Kuna wengi wamekuja hapa Amerika
There are so many people who came here in America.
hawajui kuendesha gari.
They don't know how to drive.
Hawajui sheria za hapa Amerika.
They don't know the laws over here in America.
Lakini kupitia mwalimu leo ni machampion.
But through the teacher, but today they are champions.
Wakati mwingine hawatumia hata GPS, wanatembeza wenyewe.
Other time they don't even use GPS, they just drive.
Umefundishwa.
Because you've been taught.
Ukitaka kumshinda shetani pia kaa chini ya walimu wakufundishe.
If you want to win the devil, sit down so that the teachers can teach you.
Utamshinda kabisa.
You will win him for good.
Amina.
Amen.
Shetani anatushinda sisi
The devil win us because we don't have the word.
kwa sababu hatuna neno, hatuna knowledge.
We don't have the understanding.
Amina.
Amen.
Lakini tukipata knowledge ya kutosha
But if we have enough knowledge, we will win the devil.
tutamshinda. Tell your neighbor, don't dare you miss out tomorrow.
Don't usikose.
Weka mkono juu ya kichwa chako mmoja mmoja, shika unapoumwa.
Put one of your hand on your head and another one where you got pain.
Weka mkono mmoja kichwani, mwingine shika unapoumwa.
One hand on your head, another one where you got pain.
Nguvu ya Mungu inapita sasa.
The power of God will come through.
Sasa hivi baada ya maombi,
Now is the time of prayer. After prayer, after prayer,
after prayer, do something you could not do before.
Fanya kile ambacho haujawahi kufanya.
Do some exercise.
Ufanye mazoezi.
After prayer.
After maombi.
Ninaomba sasa hivi.
I'm praying right now.
Ninaomba sasa hivi.
I'm praying right now.
Niangalie, ni kwa jina la Yesu.
Look at me, it's in the name of Jesus.
Mungu anaenda kufanya mambo makubwa.
God is going to do wonders.
Ninaomba Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus Christ,
Naachilia uzima juu ya watu hao.
I release healing over these people.
Naachilia uponyaji juu ya watu hao.
I release healing over these people.
Naachilia uzima juu ya migongo hii.
I release our life on their back, on their stomach, on their private parts, on their head, Lord.
Juu ya matumbo haya, juu ya sehemu za siri, juu ya vichwa hivi. Naachilia uzima kwa jina la Yesu wa Nazareth.
I release healing in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Nguvu za kiume zirudi.
And the man will come back.
Shetani rudisha.
The devil bring back.
Rudisha.
Devil bring back.
Ulioyaiba rudisha.
Whatever you have stolen, bring back.
Ulioyaiba rudisha.
Whatever you have stolen, bring back.
Pepo, achia watu hao.
A demon, release these people.
Achia watu hao.
Release these people.
Achia watu hao.
Release these people.
Achia watu hao.
Release these people.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Achia watu hao.
Release these people.
Achia watu hawa.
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 Release these people.
Toka majini.
Out demons.
Toka mapepo.
Out demons.
Toka majini.
Out demons.
Toka majini.
Out demons.
Out.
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 Toka.
Out.
Toka.
Toka majini.
Toka.
Toka majini.
Out demons.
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 Achia watu hao.
Release these people.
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 Sikiliza. Operation inaendelea kwa watu hawa.
Listen. Operation is still continuing.
Wacha watu wanalia, nitaomba baadaye kidogo.
Let them cry.
Nataka wewe uliye mzima ufanye zoezi. Do something you don't do before.
But I want you who's alive, do some exercise.
Ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii.
Jump, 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 jump.
Ruka ruka namna hii. Wewe ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii. Mnyanyue, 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 ruka ruka.
Jump, jump, jump.
Tembea, tembea. Tembea. Twende.
Jump, walk, walk.
Twende, kimbia. Twende, kimbia.
Walk, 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 walk.
Twende, kimbia. Twende, kimbia.
Walk, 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 walk.
Twende, kimbia, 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 kimbia.
Walk, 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 walk.
Nyanyuka, twende tena, kimbia, kimbia, kimbia. Twende, kimbia.
Walk, walk, walk.
Fanya zoezi, fanya namna hii.
Do exercise.
Ruka ruka namna hii. Jikague, wapi ulikuwa unaumwa?
Do exercise. Do exercise.
Jikague, wapi ulikuwa unaumwa? Jikague, jikague.
Do exercise. Why you got pain? Why you got pain? Where you got pain? Do exercise. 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 Do exercise.
Fanya zoezi wewe. Fanya zoezi wewe.
Exercise.
Sema mimi ni mzima.
Exercise.
Mimi ni mzima.
Exercise.
Angalia mguu wako, nyosha mguu wako. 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 Endelea kukunja namna hiyo. Angalia. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Angalia mguu wako, endelea. Punguza kidogo tu, operation inaendelea hapa. Operation inaendelea hapa.
Operation continue.
Wewe punguza kidogo kwanza nihojiane na watu. Tatizo lako
Operation continue. Let me talk to these people.
okay.
My supervisor to give me an injection. Okay.
Akakataa.
Alikakatala
She refused
juu nilianza kutumika usiku.
because I was working at night.
Vile kakilonda kalikuwa kadogo, nikarudia
The pain was a little bit, then I got back.
Nilikuwa na Dettol mnyumba nikapakala kunaishi.
I had Dettol, and whenever I used Dettol, the pain will go away.
Na kukuya shikwambia mtu mwingine juu bwanangu kukuya hapo alifungua ile wakati.
I did not even tell anybody because my husband was not there on that day.
Wakati narudia mkazi, masiku inapita, mine maumivu inaendelea, nakuya kwenda hospitali.
When I went back from work, the pain continued.
Bakanyambia mu UK. Ule mwanamke alinipima asema tunaona hali iko sawa huku na kansa.
I went to the hospital to get tested, and the nurse told me that they see something like cancer.
Mie nilimwambia katika jina la Yesu.
I said, in the name of Jesus Christ.
Nikarudia.
I went back.
Maumivu inaendelea na mie kazi shikwacha.
The pain continued, but I did not stop working.
Nikunaendelea tu na kazi.
I continued with work.
Juu niliona nikata kazi nitaishi je?
Because I was like, if I stop working, how am I going to live?
Watoto wangu watateseka.
My children will suffer.
Nikakuya wakati ingine nakuya kwenda hospitali.
Sometimes, some other time I will go to the hospital.
Mpaka bo wenyewe baniambia niko na kansa, masemo yao ikabadilika.
Even those who told me that I have cancer, their words changed.
Bakaniambia hatuona kitu.
They said I don't have cancer.
Nikasema Bwana asifiwe.
I said, thank you, Lord.
Juu mie magonjwa kama ile shida ikubali kwangu atake mtumishi wa Mungu.
Because Lord, that kind of sicknesses, I cannot believe it to you, to me as a child of God.
Nikaendelea kugonjwa.
I continued getting sick.
Wakati nagonjwa bakaniambia niko tension yangu ilipanda sana.
When I was sick, they told me my pressure is very high.
Medouleur iko naendelea, bananipatia madawa hakuna changement.
Even today it continues. They gave me medication, but no change.
Nilimwambia na papa na biso papa Joseph, juu mimi naombaka hapa
I told even Pastor Joseph, because I pray here
kila wakati.
Long story to be short.
all the time.
Sikiliza. Umekuja hapo una shida gani? Tatizo lako nini exactly hasa?
What's your problem?
Kulu na mkono yangu hii masiku yote shipikaka bwanangu ndio ikunipika chakula.
My heart and my hand, this time I don't cook. It's my husband that cooks.
Na hii masiku yote shitembeze, nitulishinda wa kutembeza juu ya banamkataza. Mimi namwambia leo utatembeza mpaka vipi?
I can't even drive.
Natembeza gari tunafika hapa.
I drove and we got here.
Juu pastor alituambia mtumishi wa Mungu atakuja.
Because Pastor told us a man of God was going to come.
Nilipenda na mimi nikutana na mtumishi juu ya tatizo niko nayo iishi.
I also wanted to meet with the man of God so that my problems can finish.
Nakubali ke douleur yote, maladie yote iko ndani mwangu katika jina la Yesu inaisha na
I believe that.
Huwa unaangalia Robert TV?
Do you watch Robert TV?
hapana.
No, I don't.
Naangaliaka sana Kanguka.
Ah, okay.
I watch Kanguka.
Sasa hebu niambie umeanguka sasa hatimaye. Hebu niambie mguu wako sasa unaendeleaje baada ya maombi?
Mkulu yangu na katika jina la Yesu mimi nasema amen, mlishashikia mzuri.
Amen.
Uko vizuri sasa? Uko vizuri, unatembea, maumivu yameisha.
Natembea. Maumivu inaisha, hata iishe yote miguu misha kukubali na aminia kusema itaisha katika jina la Yesu.
Makofi na vigelegele. Unasema unaitwa nani?
Mama Anita.
Mama Anita.
Ndiyo.
Sasa ili uwe upone kabisa, ili upone kabisa, unasikia?
Be healed completely.
Haya maneno uyatoe na hiyo vitu.
In order for you to be healed completely, you need to remove all these things.
Vua kwa mikono yako, choma, baki na naturally, utaona mkono wa Bwana umekuponya.
Stay natural and you will see the hand of God healing you.
Ukiendelea na hivyo utaendelea kuumwa milele
If you continue with these wigs, you will continue getting sick forever.
na kuombea.
I'll pray for you.
Ujumbe umeshafika.
Kwenda wandugu, baraka mulikia shota, tuna chakula kidogo, tuna maji.